Vile pia tupatie Ruto haki yake kikatiba. Tusikizane hapa. Vile vile Ruto tumpatie haki yake kikatiba. Tuelewane. Kesho hakuna kuua mtoto yoyote, na kesho tunaenda paka parliament, ndio stop over. Tukifika State House pale stop over, tuweke maua, tumalize, tukuwe na agenda yetu.
Tunataka tukusikize. Unaona wewe ndio umepeleka bunge pale.
Ile kitu ambayo tutafanya
Then you want us to listen to you.
Ndugu yangu, wewe utaambia watu vile watafanya.
Hii hatutakubaliana bwana. Unatoa watu hapo unaenda kupeleka hapo, unataka tukusikize.
Naweza hata watoa.
Kikao ni moja.
hiyo ndio hawataki.
Sijui ni kwa nini watu wa serikali wako na makasiriko.
Hapana, hakuna mambo ya serikali hapa. Watu wana debate without motion.
Nenda State House upewe pesa.
Muda wangu imeharibika. Kwanza nilikuwa naendelea, tafadhali, muda wangu imeharibika.
Just 30 seconds.
Let us be fair.
Okay.
Ningependa kwanza nikiendelea kwamba as vile nilikuwa nimesema awali kwamba hii nchi ni ya demokrasia na Ruto ako pale kidemokrasia because tunafuata sheria. Just venye nimesema kwamba hapa wewe ukinikosea ama mimi nikukosee, kuna utaratibu wake. Laiti kama nguke kuwa na utaratibu wake, ingekuwa mimi nikupige, wewe nipige, na hakuna pahali tunapelekana, alafu ikuwe a lawless country. Just the way Somalia ilikuanga wakati Siad Barre aliwawa. Alafu hapo ndio kuna kuanga na what we call anarchy. Na ndiposa tukasema kesho hawa watoto ambao wanaenda maandamano ni haki yao, na serikali ihakikishe ya kwamba they are very safe. Hiyo lazima afanye maandamano. Na vile vile tena tunatoa onyo kwa Sakaja. Sakaja, tukisikia tena mtu ametembea na rungu hii town, Sakaja tunakuendea wewe mwenyewe. Let us be very clear. Hapa tunataka tuelewane. Hapa tunataka tuelewa vile demokrasia kwa katiba inasema niko na haki ya kuunga mrengo wote. Vile vile pia demokrasia imekupatia, katiba imekupatia haki ya kuunga mrengo wote. That's why mimi nina support Ruto, wewe una support mwenye unataka. Tunaenda na katiba. Ndio ninaomba tuheshimiane hivyo. Hapo tuko soba vizuri, sawa? Tunaenda vizuri. Sawa sawa. Utaniambia venye ninaongea, wewe utakuja useme yako. Tukiendelea hivyo, ya Sakaja ni sawa, sema very clear. Sakaja tukiona rungu yote hii town, Sakaja tunakukujia kwako, watu waanze kutafuta Sakaja anaishi wapi. Hiyo si tafadhali. Na vile vile tunahakikisha kwamba polisi haiui hata mtu mmoja. Vile tukue soba sasa. Hapa ni katiba. Hapa ni katiba inafanya kazi. Katiba inasema once you are elected in by a popular vote, na ukakuwa sworn in, ukakuwa president, miaka ni ngapi? Ukuwe mzuri, usikuwe mzuri, kuna procedure za kutoa president kama amefaili nchi. One, impeachment. Kama impeachment imekataa, unamngoja miaka ngapi? Hakuna pahali nchi imesema ati ukienda guerrilla war inabadilika na kuwa treason. Ukienda kumpindua inabadilika na kuwa nini? Treason. Hiyo kwa nini? Kwa katiba ambayo inaruli mimi na wewe. Hapo tumekubaliana. That's why hapo ndio sasa watu hawataki kusikia ukweli. Lakini tunaenda hapo. Tumesema vizuri kwamba tumalize, tuko na ajenda ya kila maandamano inakuanga na ajenda yake, sivyo? Tumesikizana? Tumesikizana. Kila maandamano inakuanga na ajenda zake, na hizo ajenda zimekuanga zinaandikwa in the form of petition. Na once uko na petition na malalamishi, kwa katiba kuna kitu kinaitwa the judiciary.
Sasa hapo from parliament ndio mtapeleka petition yenu either to the National Assembly, to the speaker ama the judiciary. Hapo tumeelewana? From there sasa ndio mnaambia the authority, the police service, which is not the police service, it's a police force, kwamba sasa sisi tumemaliza maandamano yetu, sasa sisi tunarudi nyumbani. Hapo sasa biashara ya maandamano ya kesho itakuwa imeisha. Lakini tukienda kando na framework, wacha niwapatie example. Wakati Kibaki alikuwa president, aliapishwa under the old constitution. Wakati tuliingia 2010 ikabidi tena aapishwe mara mbili, sasa kuheshimu katiba yenye imecheck in 2010. Saliapishwa. Lakini Kibaki akakuja akaona hii katiba tena it is a threat to the national security. Ilikuwa threat kivipi? Ulijikuta kwamba pale administration imetolewa, county commission ilikuwa imetolewa ambayo ni DC, PC, chief zimetolewa zote. Kibaki alisema sasa because it is a threat to national security. Now once national security is a threat, the president is in danger. Alienda akaenforce county commissioner Kenya mzima, akaweka machief, akaweka kila kitu na haikuwa kwa katiba. Kwa nini? Kujiprotect. Uhuru Muigai Kenyatta 2017, wakati Raila alikuwa airport, watu wakaenda kumchukua wamleta hapa Uhuru Park amake speech, lakini venye watu wa NASA walikuwa wana behave na ile majivuno na kelele kwamba baada ya kutoka pale tunaenda State House, Uhuru aliona it is now a threat to national security, na akaona once it is a threat to national security, cha kufanya ni nini? Lazima ni disperse. Alidisperse ama hakudisperse? Because alijua sasa hapo is a threat kwa kiti yenye amepigania kukampeni Kenya mzima. Now let me tell you, kesho if you misbehave outside the framework, the government of Kenya under William Samoei Ruto will disperse because it will be a threat to the national security. Na mnajua hapa naona sasa it will be undermining him. Thank you for today.
Asante sana. Na nikiongezea hapo amewacha. Ngoja.
Wewe speaker wewe.
I'm the speaker, I'm the speaker. Nasema ni information.
Rekodi nusu hii tafadhali. Utatapu hiyo red alafu
Article 241. Article 241. Wasikiza, you are my friend, you are very shallow.
You are not a legal mind. Wacha kuquote katiba.
Article 241 tuseme. The military can be fixed. Article 241.
Ambia imende yako ya nyamaze.
The military. Nakuona sana wewe. No.